Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka nikuambie. Huu ni mwezi wa 8, na katika huu mwezi wa 8 ni mwezi wetu wa kujifunza. Mimi nitaongea na watu kama wako hai. Sema, tangu nipokee Yesu nimefanyika kuwa mwenye haki wa Mungu, tena nimefanyika kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kuna vitu viwili umefanyika. Jambo la kwanza, wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Na tena basi tulipompokea Yesu tumehesabiwa haki ambaye haitokani kwa juhudi zetu, imetokana kwa neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi vitu mbili zinakupatia utajiri mkubwa sana kwenye maisha yako. Ha? Imani ndicho chanzo ama ndicho chanzo kilichobeba muujiza. Hakuna muujiza wa Mungu unatendeka kama wewe huna imani. Na imani, nilikwambia Jumapili iliyopita, imani, Bwana Yesu asifiwe. Jumapili tulikuwa tunajifundisha kuhusu kuichochea imani. Na tukasema imani tunaichochea kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Na imani inakaa wapi? Moyoni. Na inakushuhudia. Imani inashuhudia. Imani inashuhudia ya kwamba usife moyo, kuna kitu kitatendeka sasa. Haleluya. Imani, kuna watu ambao walimwamini Yesu kwa mambo magumu. Leo nataka nikuonyeshe watu watatu ambao walipokea miujiza yao kwa njia ya imani. Na hayakuwa mambo rahisi. Yalikuwa mambo magumu sana ambayo walikuwa wamekumbana nayo, lakini kwa sababu ya imani, haleluya, walipokea miujiza yao kwa njia ambayo ni miujiza ambayo watu walikuwa wamekata tamaa. Unajua kwenye maisha, Bwana Yesu asifiwe, kila siku unapokuja kusikia neno la Mungu, unakuja kujazwa imani yako, yani ikue. Na wakati mwingine, Bwana Yesu asifiwe, baada ya imani kukua, imani itaanza kukushuhudia ndani yako, na kuna maamuzi mengine utayafanya ambao watu watayaangalia waseme, kweli ulichukua hatua ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Imani unaweza kuwa katika maisha yako ni kama imesimama. Inaweza kuwa unang'ang'ana mpaka unajiuliza niko wapi, lakini imani ya siku moja inaweza kuangusha milima mikubwa sana. Ndiposa Yesu asema ukiwa tu na imani kama punje ya haradali, utaambia mlima ng'oka uende, wala usipokuwa na shaka. Yaani imani inaweza sababisha vitu vikubwa kwenye maisha yako kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Sema kila jambo linalokaa mbele yangu kama mlima, kwa Yesu inawezekana. Hata sasa inawezekana katika jina la Yesu. Nataka tuangalie watu watatu, nimesema kwa haraka. Kuna mmoja ambaye alimjia Yesu. Na huyu mtu alipomjia Yesu, alimjia Yesu akamwambia, niko na binti yangu wa pekee, binti ninayempenda sana, lakini Bwana Yesu, binti amekufa. Mjumbe huyo amekuja kwa Yesu. Hebu tusione maandiko haya katika kitabu cha Mathayo mlango wa 9. Mathayo 9, kama umepata, tunaanza pale 18. Naomba tuendelee.
Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia
Akaja mjumbe mmoja akamsujudia.
akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake, naye ataishi.
Unasikia? Haya ni maneno ya imani. Binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako ataishi. Kani ni kitu gani kinamshuhudia huyu Kwamba Yesu, maana Yesu alikuwa anajulikana tu kwa miujiza mbalimbali, lakini kuna kitu ambacho huyu mtu alikuja nacho kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuja kama mtu anakuja kujaribu, alikuja kama mtu ana uhakika. Na Biblia inasema imani ni kuwa na hakika. Haya maneno unapoyaangalia hayamaanishi alikuja kumwambia Bwana njoo ujaribu. Bwana Yesu asifiwe. 18.
Alipokuwa akiwaambia hayo,
Alipokuwa akiwaambia hayo,
tazama, akaja mjumbe mmoja akamsujudia akisema,
akaja mjumbe mmoja akamsujudia akisema,
binti yangu sasa hivi amekufa,
binti yangu sasa hivi amekufa,
lakini njoo uweke mkono wako juu yake,
lakini njoo uweke mkono wako juu yake, naye ataishi.
naye ataishi.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu yani, hilo ni sukumo la imani. Na aliposema hivi, ukiangalia mstari unaofuata, Yesu akaamua kwenda na yeye. Alipokuwa akienda na yeye, hapo hapo ukatokezea dada mwingine pia wa imani. Yaani walikuwa wanataka miujiza yao kwa Yesu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. 19 akaondoka.
Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake.
Wakamfuata pamoja na wanafunzi wake. 20, sikia sasa.
Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake.
Kwa maana hiyo 21 ni ya muhimu sana.
Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi
Alisema moyoni mwake, nikiligusa tu pindo la vazi lake nitapona.
nitapona.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa ameteseka kwa kipindi kirefu kwa mikono ya matabibu. Na maandiko anasema hata alikuwa tajiri mpaka akauza vyote kwa ajili ya kujigharamikia kwa matibabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huyu mama, kuna kitu ambacho kiliumbika ndani yake, na ninaomba katika jina la Yesu, katika ibada kama hii, imani ikaumbike ndani ya mtu katika jina la Yesu. Nasema imani iumbike katika jina la Yesu. Ni imani iliumbika. Alisikia tu habari, mama umesumbuka, umeteseka, lakini kuna huyu Bwana anaitwa Yesu. Ukikutana na yeye Yesu, tatizo lako litakuwa limeisha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alikuwa hajawahi kumwona Yesu, lakini yale aliyoyasikia yalijenga kitu ndani ya moyo wake. Naomba leo neno la Mungu lijengeke ndani ya moyo wako, ukamwamini Mungu kwa mambo makubwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lijengeke katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo umeanza kuishi kama unakata tamaa, ukisema mbona nimeokoka na nilisikia nikiokoka tu mambo itabadilika, mbona? Baada ya kuokoka kuna kitu ambacho unahitaji ukipokee, lazima ulipokee neno la imani ili imani yako ikue, uanze kuona Mungu akikuinua utukufu mmoja hadi mwingine katika jina la Yesu. Na ndiposa anasema mwenye haki wangu, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ataishi kwa nini? Kwa imani. Imani ni chombo cha ajabu. Na tazama, mwanamke mmoja aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12, akaja kwa nyuma akagusa pindo la vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake. Haleluya! Imani lazima mtu wa ndani aongee. Kazi ya neno la Mungu ni kumgusa mtu wa ndani. Kazi ya kufunga na kuomba ni kumgusa mtu wa ndani. Kazi ya maombezi ni kumgusa mtu wa ndani. Mtu wa ndani akifa, vitu vinakufa. Haleluya. Sema kuna mtu wa ndani anastahili kukua, na ndiposa anahitaji chakula. Usije hata siku.
Moja, kinai nyama, kinai chapati, lakini usikinai neno. Haleluya. Kula hizo vitu kinai, lakini usikinai nini? Neno la Mungu. Maana neno la Mungu ndio uzima. Neno la Mungu ndio wokovu. Neno la Mungu ndio litakusaidia ukapita kwenye mambo magumu. Neno la Mungu ndio litakusaidia kwa yule mtu umeolewa ambao, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana mambo yao ya kienyeji, ya kimila, lakini ukiwa na neno la Mungu unasimama na kusema naisimamia imani, na Mungu wa imani ataonekana juu yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu akageuka. 21.
Yesu akageuka, akamwona, akamwambia,
Yesu akageuka akamwona akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya.
jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya.
Haleluya. Yesu akageuka akamwambia, jipe moyo mama, jipe moyo, imani yako imekuponya. Yesu aliona imani ndani ya yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, maandiko anasema, Mungu anasema kwamba sitalituma neno langu bure, lazima likatimize mapenzi yangu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba ukue ndani. Biblia inasema Yesu akakua akaongezeka nguvu rohoni. Nguvu ya nini? Ya kuhamisha milima. Bwana Yesu asifiwe. Unapoongezeka nguvu rohoni, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naambia watu Jumatano katika ibada ya katikati, zile nguvu tunazihitaji si za kubeba magunia, ni za kukabiliana na majitu. Haleluya! Nguvu za kukabiliana na majitu, kuyaambia majitu wakati umefika, lazima mtaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia hiyo ilikuwa ni ngapi?
22.
22. Hebu rejelea.
Yesu akageuka, akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya.
Yesu akageuka
Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Imani yako imekuponya. Naongea kuhusu imani. Maandiko yanasema mtu anayemwendea Mungu kwanza lazima aamini, aamini yuko na uwapatia thawabu wale wamtafutao. Amini, sema kwa imani. Hebu tangaza Bwana, tokea. Yaani hapo tunaongea vitu vya kupokea. Sema kwa imani, natangaza leo ndani yangu kikaumbike kitu kisicho cha kawaida. Wengine hapa watakuwa wamekaa tu wananiangalia. Sema natangaza leo, kuanzia sasa ndani yangu kuumbike imani mpya katika jina la Yesu. Imani iumbike katika hali unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aliyoko hapa ana hali yake anapitia. Hali zetu hazifanani, lakini muamini Mungu kwa hiyo hali unapitia. Amini Mungu kwa hiyo hali unapitia. Amini Mungu katika hii kanisa, hapa ndio nitachukua muujiza wangu. Amini Mungu katika ibada hii nitachukua muujiza wangu. Unapokuja kanisani, kuja ukiamini hapa nitatoka na baraka yangu. Chukua hiyo baraka katika jina la Yesu. Haleluya. Chukua muujiza kwa jina la Yesu. Huyu mama imani yake ikamtendea. Yesu akafika mahali alikuwa anaenda. Unajua mama alitabu hiyo imani njiani. Yesu hakuwa anaenda kwa Yesu, kuna mtu alikuwa wanafuatana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. 23.
Yesu alipofika nyumbani kwa yule mjumbe,
Yesu alipofika nyumbani kwa yule mjumbe,
aliona wapiga filimbi
akaona wazee wa mitaa wale wapigaji filimbi wamejikusanya, waanze jamani,
na makutano wakifanya maombolezo. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu.
Akawaambia, Ndio.
Wakamcheka sana.
Unasikia? Imani, maandiko anasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu ni nguvu ya Mungu. Neno la Wanaopotea ni upuzi. Kuna vitu vingine mpendwa, kama wewe ni mtu wa imani unaweza ongea na mtu asiye wa imani akakuona wewe mjinga sana. Sasa unaongea nini? Kani huyo Yesu alikuwa wapi? Mbona hakumsaidia kabla? Kuna wakati mwingine mambo yako yanaweza yakaachiliwa yakufe ili Mungu aoneshe utukufu mkubwa zaidi kuliko kile unakiona. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa ilijulikana Yesu anaweza hata akafufua mfu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pengine hao watu walikuwa wa imani, hata waliombea ile jambo, lakini hata zaidi ya yote, hata kama linaonekana limefika mwisho, bado suluhisho lilikuwa na Yesu. Na Yesu alipofika akamwambia, hebu ondokeni wazee wa mitaa, sogeni mbali na filimbi zenu. Haleluya. Inanifurahisha hii. Ati kama ni yangu peke yake ndio inaongea juu ya filimbi. Hebu soma dada.
Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe,
Yesu alipofika, hebu ambie 23.
Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi
Aliwaona wapiga filimbi
na makutano wakifanya maombolezo.
Haleluya. Osho na kila matanga wazee mtaa vile huwa wanakusanyika mahali pale na filimbi zao, wakisema leo tutapiga filimbi kijiji chote cha Sofia na cha Sikujua. Haleluya. Yesu akamwambia nipisheni, kaeni na filimbi zenu. Haleluya. Ameleta jawabu. Leo natangaza kwa jina la Yesu, Mungu akalete jawabu katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikupenda ile nguvu ambayo tumeipokea ni kubwa sana. Hata wakati mwingine kama imani yetu inapigwa na yumba, lakini nataka nikuambie hiyo imani yako isiyumbe mpaka ukakosa matumaini. Jua hata sasa Bwana anaweza fanya kitu tena. Jua hata sasa kama kuna mtu angestahili kufa katika imani, yule mama miaka 12 si kidogo, eh? Aliteseka. Nafikiri ugonjwa ulianzaanza tu kama mwaka, miezi, ikaenda mwaka, kaenda mwaka wa pili, bado alikuwa na nguvu ya kifedha. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 5 watu walikuwa wanakuja kumsalimia wakafa moyo. Watu walikuwa wakimchangia, walifungua WhatsApp ya kumchangia, ilifika wachangi tena kutana nayo, lakini jipe moyo katika jina la Yesu. Nasema jipe moyo katika jina la Yesu. Jipe moyo katika jina la Yesu. Msaada wako utatoka kwa hao watu, msaada wako utatoka kwa Jehova. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna watu yani, wakati wa kwanza unapata changamoto, watu wanaweza kukutia moyo na wanakutembelea, lakini changamoto inapoendelea wanaenda wakipungua, upendo wao unaenda ukipungua, upendo wao mpaka ukiwapigia simu walikuwa wanashika, sasa hawashiki simu, inaita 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 inakatika, wamepoa moto. Usife moyo. Huyu mama alikutana na changamoto ya design hiyo, lakini siku moja, one day, na wakati kama huo akasikia habari, na maandiko anasema akajitia nguvu ndani yake, akasema moyoni mwake, haina haja nikamsumbue Yesu, nitagusa tu pindo la vazi lake na mimi nitapona. Ndani ya miaka 12 kwa Bwana Yesu ni kama nukta moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya miaka 12 kwa Yesu ni nukta. Sema tatizo langu ni dogo kwa Mungu. Hebu ongea Bwana, tatizo langu ni dogo kwa Mungu. Kuna watu wana tatizo lakini hata kuongea waongee. Ukiongea linayayuka in Jesus name. Sema tatizo langu ni dogo mbele za Mungu. Changamoto yangu ni kidogo mbele za Mungu. Kama Yesu alimtendea umama, sema kwa ujasiri, kama Yesu alimtendea umama, hata mimi atanitendea, na nachukua katika jina la Yesu. Mchapie Bwana makofi mazuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi napenda sana ujumbe wa imani na huwa ninaufundisha kwa moyo wangu wote.
Akawaambia, "Ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu." Wakamcheka sana. Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia, akamshika mkono yule kijana, akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi ile yote.
Bwana Yesu asifiwe. Akamshika kijana mkono, akainuka, akasimama. Habari zikafanya nini? Zikaenea. Huyu mzee alikuwa na imani Inasema alipofika kwa Yesu hakumwambia Bwana, sasa unajua mtoto alianza kutapika tapika jana. Unajua kuna watu wa ajabu sana wanafikaga kwa Yesu wanaanza maelezo. Wajua idemo kana mwindi chichala na chikacha kitemberuni na sasa unaanza haleluya. Wewe sema Bwana, mimi kifua ndio chenye matatizo basi. Wacha kuelezea ilianzia wapi, maana daktari ni Bwana Yesu. Haleluya. Yule alienda kwa Yesu moja kwa moja, mimi Bwana nimekuja, mtoto amekufa, no story, nenda ukamwamshe basi. Yesu asifiwe. Na alipokwenda Yesu kweli alikwenda kutekeleza. Hata anafika na tuondokeni, hebu nipisheni wazee wa mtaa kidogo, kaeni pembeni. Walimcheka. Nimekuambia kuna mambo ya imani mengine utafanya watu watakucheka. Kuna mambo ya imani mengine utafanya watu watashindwa kukuelewa. Lakini nikwambie kitu kimoja, wewe ndio unasikia nini kilichoongea ndani. Na ndiposa unahitajika neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni hatari kwa shetani. Shetani anaogopa mtu sana anayesikia neno. Hata ukiwa na kipawa na uwe hauna neno, ni hatari sana kipawa chako kuvamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ndilo linatakasa, neno la Mungu ndilo linainua, neno la Mungu ndilo linaweka uzima. Tuendelee hapo chini tuone kisa cha mtu mwingine.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, 27.
Hapo sasa ni ngapi? Watajie 27. Huyu ni mwingine sasa. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
Vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi.
vipofu wawili wakamfuata wakapaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
mnaamini kwamba ninaweza kufanya hili?
mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
Kwamba
Sikia, hebu anza tena hiyo mada, hiyo ni tamu sana.
naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea.
Ndio.
Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
Lazima kwanza uamini Yesu anaweza akafanya. Haleluya! Mnaamini kwamba anaweza kufanya hili? Kwanza mnaamini. Wakasema nini?
Wakamwambia, naam Bwana.
Naam Bwana.
Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate.
Kwa kadiri ya nini?
Ya imani yenu mpate.
Huo ni mstari gani jamani? Ushanitupa.
29.
29. Haleluya. Ndipo akagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Mpate kwa kadiri ya nini? Ya imani yenu. Kwanza aliuliza, mnaamini naweza nikafanya hilo mnalitaka? Hebu muulize mtu hilo hilo ambalo unalitaka, unaamini anaweza akafanya? Sijui anakujibu vipi. Halo? Kama anaweza hiyo napokea in Jesus name. Anaweza akafanya. Yesu aliwaambia ndio, okay. Mnaamini kwanza hilo mnalolitaka naweza nikalifanya? Mko na hiyo mnaamini naweza? Wakasema ndio tunaamini. Kaambia okay, basi kwa kadiri ya imani yenu pokeeni kuona sasa. Na wakatoka. Imani yao. Imani ni kitu very important katika maisha ya Kristo. Mimi nakwambia, pengine ni somo nalifundisha haliwezi kusaidia leo, lakini kuna siku neno la Mungu halisi litakusaidia. Utafika mahali pa imani, utafika mahali panahitaji imani, utafika mahali panahitaji usikie msukumo ndani. Haleluya! Imani. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Imani. Imani, imani, imani. Mungu anafanya imani. Mungu anaweza kukushangaza katika mambo ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Imani inafanya mambo makubwa sana. Wewe unasikia? Unajua wakati mwingine Mungu anataka atutendee, lakini tunaingia maombi, unaongea baba baba, unachukua karibu 2 hours, unaongea unaongea unaongea, alafu unamaliza unaenda zako, hata hujaketi ukasikia na yeye anasema nini.
Si ndio anasema njooni tusemezane, asema Bwana.
Amen.
Sasa sometimes unaweza tu kuja hapa ukakaa kwa kona, hata Mungu asisikie kama unaomba, umetulia. Unataka kusikia mwelekeo, unataka kusikia Mungu anaongea nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tumezoea tu Baba katika jina fire, rika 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 shakarabakata. Ushamaliza hiyo. Haleluya. Na umemaliza, umetoka, umejazwa kweli kweli na unadunda kudunda. Haleluya. Panahitaji muda pia wa kumsikiza Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ninakumbuka niliwapatia ushuhuda. Ushuhuda wa kweli kabisa. Mimi ni kile kitu niliingia kanisani saa 8, nikaomba mpaka saa 9 na kitu. Kufika Mungu nikatulia mbele za Bwana. Nikasikia Bwana ananiambia, andika mahitaji yako unayohitaji. Mimi nikaamka nikachukua kalamu na karatasi nikaandika. Alafu asubuhi yake, kesho yake bado narudi kwa maombi. Mungu ananiambia pesa ngapi umepata? Naambia sijaenda kwa maduka. Nikaenda kwa duka. Hiyo pesa ngapi? Andika. Hiyo pesa ngapi? Yule hata wanafikiria nachukua sasa hivi. Unajua kule Nairobi ukionyesha hivyo wanajua huyu jamaa amekuja. Tukutolee. Naambia mpaka niende banki, nyinyi fanyeni kwanza. Haleluya. Tukafanya ikaja 100,000. Jioni yake nilirudi usiku. Nilikuwa kila saa 9:30, saa 10, saa 8:30 naingia pale kanisani. Naweka listi yangu hapo kwa madhabahu. Naambia ndio hiyo. Mungu akaniambia ndio nitalifanya. Hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakunipatia direction vile atafanya. Hata nakutana na watu. Oh, namwambia hii Mungu ameniambia atafanya, ni Mungu alinituma. Kwanza hata ukutana na mtu, ulikuwa umeenda Nairobi? Nilikuwa nimetumwa na Mungu. Fanya nini? Nionyeshe. Watu wanashindwa, sasa huyu ametumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mwisho niliweza kupata exactly ya kile Mungu alisema. Bila fundraising, bila nini, Mungu mwenyewe aligusa watu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aligusa watu. Mwingine akaleta 50,000, mwingine akaleta 25,000, mwingine akaleta 15,000, mwingine akaleta 10,000. Siku ya mwisho, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamuuliza Mungu, sasa niko Dode, sina kitanda, sina kiti na ninaenda Voi. Hapa nimezoea kulalia mawe na mbao, tunatandika mbao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akaniuliza nataka nini? Sasa nataka hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama mmoja akaja, wakati hatukuwa na simu, ati utapigiwa simu. Mtu anajileta mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniuliza, mtumishi, umeniombea na mambo yangu yanaenda vizuri, lakini sina kitu cha kutoa na nimesikia unasafiri. Naweza nikakupatia sofa set? Nikamwambia naweza kuchukua. Kuja uone kama utaweza. Nikaenda nikaziangalia, nikamwambia sitaweza. Nilibeba sofa set. Nikaenda kwa jirani yangu akaweka. Kesho yake mwingine akaja na kitanda. Yaani miujiza ilitendeka haraka haraka, nikatosheka. Sasa hizo vitu zinabebwa kwenda wapi? Voi. Kutoka huko mpaka kule ni pesa. Mama mwingine akaniambia nitakusafirishia free na gari yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tumekaa hivi, ukiwa mtu unapokea neno na uombaji kwa wingi, Mungu atakuwa anakuongelesha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno na uombaji. Si neno kavu, neno na uombaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo tumeketi hapo kwa station railway. Niliwaambia nilikuwa na vijana wawili wananifuata, nani James na nani? Na Isaac. Na mimi tumeketi na mke wangu. Naona mama mmoja yule anakuja na redi. Mungu akaniambia yule mama anataka kuiba mtoto wenu, kama vile Yusufu alikuwa anaambiwa. Nikamgeukia Mungu nikamwambia, mama, ni mama anakuja kule. Mungu ananiambia ataiba huyo mtoto. Kaa chonjo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mama akatoka huko akakuja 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 akaja akaketi pale.
Kanyuma. Alipoketa akamsogelea mama, akamwambia mama, si nikusaidie mtoto. Mama akagua hii. Mama akakuja huko. Akamwambia usiwe na shida, si Mungu alikuwa ashakwambia, sasa wewe una shida gani? Hiyo ndio uzuri wa Mungu. Pigia huyu Mungu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio uzuri wa Mungu. Sasa tungekuwa hata huyo sauti ya Mungu hatuisikii, unaona tungekosa mtoto. Wale wazazi wengine mpaka juzi nawaona kwenye maredio, kwenye nini mitandao ati sasa mtoto wake amekuwa mkubwa, sasa wanasema aje tu atusalimie tuona kama ni yeye. Mwingine mliona wakati wa George Saitoti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mtoto naye pia hata pia angekuwa mjinga angetoka kwa George Saitoti. Bwana Yesu ni mzuri sana. Na maombi ambayo Mungu huongea nayo sana si ile unaomba kwako nyumbani. Ni ile unatoka kwa nyumba unakuja church peke yako. Tuko pamoja? Usiende na mtu, kuna ile kitu wewe Mungu anataka kuongea na wewe. Shida watu wa leo mpaka tuulizane, ende kasenge neno la Mungu. Mkifika hapa sasa kabla hata mjaanza mwao kusengenya. Nakusema, nambonie. Hapo sasa ndio mwingie maombi, Baba katika jina la Yesu tunajitakasa. Hakuna kitu hapo na wewe. Wewe ingia alone alone, uje ujisengenye ukiwa peke yako. Tuko pamoja? Unajua kuna maombi ya church na kuna maombi ya mtu binafsi. Hiyo hata maandiko yanasema Yesu alikwenda na alijitenga na wao, akaenda kuomba peke yake. Aliona akibebana hapa na kina Petero hati kuomba, wangeanza kumwambia wewe, wajua nani jana alinimalizia chapati. Haya sasa ndo mambo gani? Tukuja kuomba, tukuja kuangalia mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuona miujiza peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Amua kama ni 4 days kwa church. Na unakuja kabisa kabisa na utaanza kusikia Mungu akikuongelesha. Wajua Mungu anatamani sana kuzungumza na sisi, lakini muda ndio hatuna, tuko very busy. Unataka kuja bio maombi ya fellowship ya ushirika. Baba katika jina tena unaangalia saa, Baba katika jina la Yesu. Ile nakwambia usiku wa manane hutaangalia saa hapa saa ngapi? Siulize Kalela huyu. Nakujaga hapa wakati mwingine naomba 3 hours. Anauliza pastor, wewe ni wewe ulikuwa unaomba kama umewekwa generator ni mimi. 3 hours bila non stop. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati unafika kanisa, lazima wewe mwenyewe kibinafsi uamue wewe kibinafsi, sio mambo ya ushirika. Unaamua kibinafsi kutafuta Mungu wewe kama wewe. Wewe kama wewe, sema wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo ya kumtafuta Mungu haistahili mjadala. Kama unataka kuikuza imani, hawa watu maandiko anasema Yesu akawauliza, mnaamini? Soma hiyo mstari ndani. Ni wangapi? Watajie. Haleluya. Ilikuwa ni 28 ama 27?
28.
Anza 27.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata, wakapaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea.
Na alipofika nyumbani,
Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kulifanya hili?
Wakamwambia, naam Bwana.
Wakamwambia, ndiyo Bwana. Mnaamini naweza kulifanya? Wangapi unaamini Yesu anaweza akafanya? Chapie Bwana makofi mazuri. Kuna vitu lazima uamini Yesu anaweza akafanya. Unaweza kuwa kwenye jambo ambalo unauliza hapa jibu linatokea wapi? Nafundisha kuhusu imani. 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 Imani haingiani kwenye akili ya watu. Imani ni vitu vya ndani, vya rohoni, vile unavyohisi. Ndiposa unastahili kujengwa na neno la Mungu sana ili imani yako ifanye nini? Ikue. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani ndogo, Biblia inasema utakula majani, si ndio inasema? Ukiwa na imani kubwa unakula steak. Sasa Imani ndogo anakula majani. Haleluya. Zinaitwaje zile majani zile zimekatizwa huko Mombasa? Mawaya. Mpaka meno yanakuwa green na macho yanatoka kama ngumi. Haleluya.
Kula nyama katika jina la Yesu. Sema Yesu, inua imani yangu. Sema Yesu, inua imani yangu. Sema kwa ujasiri, Yesu, inua imani yangu.
Mungu ainue imani yako. Kuna vitu, wacha nikwambie, kuja kanisani kwako ni faida kwako kubwa sana kama hujui. Maana unakuja kuinua imani yako. Unakuja kanisani kuinua imani yako. Kama kuna vitu vinakufinyilia, hauwezi kuvitoa, hauwezi kwenda tu kutafuta watu wa kushauri. Lazima kuna mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, anakaa katika nyumba yake, anasema njooni tusemezane. Anasema Bwana, hata ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu, itakuwa nyeupe. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Njooni tusemezane. Anakaa nyumbani mwake. Haleluya.
Anakaa kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pitia mambo magumu wapendwa, nakwambia unapitia. Hebu nisikize tena hii nasisitizia. Unaweza pitia mambo magumu mpaka unakosa watu wa kukutembelea. Wakati shida yako inaanza, watu wanakujaga tu wanakutia moyo, wanaomba, hata wakimbia wanaimba tawala Baba katika jina la Yesu, wanakutia moyo. Ngoja miezi 2 3, wanaanza kupungua, wanaanza kupungua, mwaka huwaoni tena. Ukipiga simu wanajua huyu anataka kuniomba kitu, acha ninyamaze. Hiyo simu naimezea. Hata ukipenda anakwambia nilikuwa nimetoa call, nilikuwa nimetoa nini? Adui, mwambie Bwana ni asante, unanitengenezea njia ya kuniinua,
Na siku moja ni wao watanitafuta.
Unajua ukibarikiwa watakuja. Wacha nikwambie wewe. Ukibarikiwa watakuja. Yesu akamwambia nini?
Ndipo alipowagusa macho akasema,
Ndipo alipogusa macho akasema,
kwa kadiri ya imani yenu mpate. Kwa kadiri ya
Kwa kadiri ya imani yenu Mpate.
mpate.
Kwa kadiri ya imani yenu mpate basi. Wakapata. Kwanza Yesu aliwaambia muamini, naweza nikafanya? Ndio, tuamini basi. Kawagusa, kwa kadiri ya imani yenu pokee. Imani. Mtu anayemwendea Mungu lazima kwanza aamini. Imani, ili somo la mwezi wa 8 la imani. Mwezi wa 8 unakutanika na imani mpaka uanze kukokotoa vitu ambavyo
vilikuwa havikokoteki katika jina la Yesu. Uanze kutengeneza vitu, uanze kujenga nyumba mahali hapana nyumba, uanze kuona Bwana akikubariki, uanze kuona unafungua biashara mahali watu wamesema biashara haifunguki, hapo ndipo Bwana anakutoa.
Bwana Yesu asifiwe. Imani itafanya vitu mahali ambapo watu walikata tamaa. Watu wamekuacha peke yako, usijali mwana wa Mungu. Usijali. Kile unahitaji kujali ni kile kilichokibeba ndani yako. Umetayarishwa kiasi gani katika ibada, katika kanisa? Umejengwa kiasi gani katika mahali pa kuabudu? Umepokea kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu linatusaidia wakati wa mahitaji. Wakati unasikia ninafifia, unasikia sauti inaongea kwa ndani, usiogope. Mungu yuko pamoja nawe. Kuwa na ujasiri tu. Endelea kuniamini. Usife moyo mwanangu, niko pamoja nawe. Nitakushika mkono wa kiume. Haleluya.